Leo Watanzania tuna huzuni ya kuondokewa na mzee wetu mpendwa, mpendwa wetu, baba wa mageuzi ya kisiasa na kiuchumi ya nchi yetu. Lakini huzuni na machozi tulionayo yanafutwa na alama nyingi njema zitokanazo na mafunzo ya kujivunia tuliyoachiwa na mzee wetu huyu, ambayo yanatufanya tutembee kifua mbele na kuwa washindi siku zote. Kama viongozi na wananchi wa nchi hii, Mzee Mwinyi ametufunza tuwe na uthubutu na uthabiti katika maamuzi yetu. Tuwe na subra na ustahamilivu kwa yanayotukuta. Tuitumikie nchi yetu kwa uzalendo na uadilifu na uaminifu. Tuwe na busara na kuwa na mapenzi kwa watu. Tusipende makuu na kujikweza. Tuwe walezi bora katika familia zetu ili tuweze kupata kizazi chema. Tuwe waumini wazuri wa dini yetu ili tuwe na hatima njema mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuthamini kilicho chetu, kwani ingawa alipata nafasi ya kusoma nchini Uingereza, Mzee Mwinyi alikuwa ni mtumiaji na mwalimu mzuri sana wa lugha yetu ya Kiswahili. Watanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia bahati ya kutuletea na kumpata Mzee Mwinyi ambaye leo hii ametuachia mazuri mengi yasiyosahaulika milele. Mwenyezi Mungu amlaze, amsamehe makosa yake na mlaze mzee wetu huyu katika pepo ya Firdaus. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.